The best comedy challenge.
Nani anaamini kama shetani ni mwanamke? Serious. Shetani unajua alivyomfuata alimwambia shoga yangu, wanaume duniani hawapo. Yuko huyo mmoja kambo ni ya jicho. Sasa wewe mpe maparachichi, mpe maembe atakuacha, mpe epo. Na sisi wanawake tukipiana misaa, tukishauriana ujinga aga tunakimbia. Nyie shetani mlimuona Eden? Mungu anasema toka, mlimuona shetani? Mpaka leo tunamsikia shetani. Na siku ya mwisho shetani siku kwenye kuadhibiwa, yeye hayupo. Takuwa nilikushika mkono uende kwa Halima. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu kuhusiana na, unajua tunakwenda huku mtu unamfumania mwanamke na unamfumania demu wako na mwanaume. Shukuruni Mungu. Siku utakuja kumfumania Mudi yuko na bwana wake Chidi. Sasa si utalia, si utasemaje umeniacha? Kiukweli.
All right, that was Asma.
The best comedy challenge.
Nenda na mic yako dada. Wow, makofi kwa Asma. Hatazungumza sana. Ladies and gentlemen, give it up for Konkara! Let's go. Yeah.
Hello, mambo vipi ladies and gentlemen? Kwanza kabisa naomba mniombee. Peji yangu wa Instagram wanaonifuata sana DM ni wamama watu wazima. Na bora wangekuwa wamama wa kawaida, ni wajane. Yaani kuna time kuna muda najiuliza au nimeanza kuzeeka. Nikasema ningekuwa na kipara kama Noxm ningesema labda wanamfuata mzee mwenzao, lakini wapi? By the way, mimi ni Mnyakyusa. Ukienda kwenye misiba ya Wanyakyusa unaweza ukahisi kama wanatania, lakini ndivyo wanavyolia. Kwa mfano ukienda kwenye msiba wa Mnyakyusa kuna wale watu wanaozimiaga msibani wale. Wale watu wanaozimia ukifika muda wa kula huwa wanazinduka wenyewe bila kuamshwa. Wanakula wakishiba wanazimia tena. Unashangaa mtu amezimia afu anastiki mdomoni na anabeua. Kwenye msiba wa shangazi kuna mama mmoja anaitwa Mama Epi. Mama Epi alizimia, alafu simu yake ikaita. Akazinduka akapokea. Alipomaliza kuongea akaichomeka chaja akakata moto tena. Nikasema kweli leo ni kuzimia day. Na wamama wa Kinyakyusa hawapendi stress. Wakichoka kulia msibani wanacheza karata. Na karata za msibani zina sheria. Hautaki kumlambisha jokeri mfiwa. Kwa hiyo kama una jokeri unatakiwa ugeuze mchezo umlambishe jirani yako au ufe nalo. Na mimi tangu nimeanza kuchekesha, show yangu ngumu niliyoipata nilienda kuchekesha Lugalo jeshini. Yaani Yesu ilikuwa hivi. Kuna mwamba alinifuata mtaani akaniambia, "Wewe jamaa si unachekesha chekesha?" Nikasema ndio. Akaniambia twende. Tumefika Lugalo, mimi nikajua labda mtu amekodi ukumbi ana kipaimara. Tumeingia pale Lugalo nikakuta kuna mwanajeshi analia. Nikauliza vipi? Akasema huyu alikuwa na sifa. Alijifanya anajua kuchekesha, akampa stage, hajachekesha amempa adhabu. Sasa nikajiuliza mwanajeshi tu analia hivi mimi? Afa akaniambia wewe si raia, wewe hata usipochekesha watakupa adhabu ndogo tu. Watakwambia ulale kwenye mfereji siku 3 watakuachia. Na tumefika pale venue, akaja MP, yani humo ndani walikuwa wametoka kwenye kozi ya komando au wanajeshi. Afa alikuwa anafanya sherehe. Yule MC akasema, "Ah, ndio huyu mchekeshaji, mwanajeshi huyo." Nikasema ndio mimi. Akasema, "Ah. Unatuahidi nini usipotuchekesha?"
Nikasema namwachia Mungu. Akasema tuko na wewe saizi. Kwanza akaniambia unachekeshaje bila vinyago? Nikasema mimi naongeaga ongeaga tu kama vile ma MC. Akasema ah. Akasema afande, mpe kwanza chakula huyu wale kwanza. Baada ya pale nikaenda washing room. Unajua kuna baadhi ya kazi unaweza ukaenda kuna maeneo bila kuaga ndugu zako, lakini kulingana na mazingira unayoyakuta unaweza kuwapigia simu ndugu zako mmoja mmoja. Na siku zote kwenye matatizo Mungu anakuwaga wa kwanza. Nikampigia simu mchungaji wangu Mbeya, Dickson Mwanyambo. Nikamwambia mchungaji, naomba kanisa liniweke kwenye maombi. Sio mniombee, mniweke. Unajua ukiwekwa kwenye maombi wewe ndio unakuwa main character kwenye maombi hapo. Mchungaji akasema aha, lakini si ndio kazi zako za kuchekesha vile vile? Nikasema leo niko jeshini nachekesha, naye akashtuka. Wanajeshi wanacheka. Akasema tumwachie Mungu. Nikarudi venue. Wakasema anafuata mchekeshaji. Alafu hawana nyimbo ya kuingilia. Wakati naingia walikuwa wanaimba hey, chura anaruka bila bukta, chura chura, hey, chura anaruka bila taiti, hey, chura. Sasa unajua ukumbi mzima ulikuwa kijani, alafu juu vitu vyekundu vikofia vile. Mimi pale pale akili ikanijia. Roho Bwana akasema usipokaa vizuri baba atakuchekesha wenyewe hawa. Nikamwambia jamani, mimi hapa nilipo ni yatima. Wakacheka. Kuna mwanajeshi mmoja akaja, yuko serious. Nikasema sasa huyu ndo mtama. Akaja akanitunza 5,000. Afu akarudi. Ile show ikaenda vizuri. Sasa kwenye kunipongeza sasa, anavyoongea na kupiga piga kofi hivi. Dogo umetisha. Sasa kuna mwanajeshi mmoja akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Gongo la Mboto. Akasema tuko njia moja, nitakupa lift. Ah, kaambia afande hapana, nitafika tu. Akasema sasa hivi ni usiku. Nikamwambia hapana. So ukiachana hiyo, Mbeya wananiita mchungaji. Na ndio maana ukiniangalia na spirit za kiupako kwa mbali, kwa sababu nimekusomea chuo cha uchungaji, lakini nilikuwa mchungaji wa mchongo. Baada ya kuhitimu chuo cha uchungaji, kanisa likaanza kupandikiza makanisa mikoani. Kwa bahati mbaya mimi wakanipandikiza Sumbawanga. Nadhani mnaelewa wachawi wa Sumbawanga wanavyopenda bato na wachungaji. Nimefika pale kwanza introduction nikanyolewa upande usiku. Na wanasheria zao wakikunyoa lazima utangaze. Sasa mchungaji ukitangaza unaonekana ume give up. Kwa hiyo mimi nikakoma kisabuni. Wakaja wakafanya doria tena usiku, wakapiga na pengine. Nikakwangua upala kesho yake. Wakasema huyu hatujui huyu. Sikio nimelala. Nikajikuta asubuhi naamka niko ziwani. Nimefumba macho nashangaa nasikia harufu ya samaki. Alafu kuna ubaridi yani. Ile nafumbua macho, wavuvi wanapalua samaki. Ah, mchungaji habari? Nikaitikia kibabe, safi. Wazima. Si unajua kama wachungaji wanavyokuwa na kiki. Wakasema, sema mchungaji ukiamka hapo utupe nguo zetu. Maana walikuwa na boxer tu hapo. Ikabidi niwe mpole, nikasema wataniua. Nikahama huko kwenye huo mtaa huko. Ilikuwa na Manyere Nkasi, nikahamia Sumbawanga mjini. Pale Sumbawanga mjini sasa ndio ilikuwa mauzauza mengine. Kwanza kwenye ule mtaa uruhusi kupika nyama bila kumshirikisha mwenyekiti. Kuna mwamba alikuwa anajifanya ni mbabe, alipika nyama. Mzigo unachemka, anafunua akakuta ni maharage. Na kitu kilichofanya niache huduma ya utumishi ni kwamba wale wachawi walikuwa serious.
Unajua mchawi anakuwa serious mpaka Biblia haogopi yani. Sasa kuna siku pale kanisani kwangu mlango ulikuwa una tabia ya kuhama. Yaani unaweza ukaingilia pale kwenye mlango ibada kisha unashangaa umekuja tena huku. Kwa mnabadilisha uelekeo wa kutoka. Na sio hivyo tu. Juzi matokeo ya kidato cha 4 yametoka. Lakini tangu nimezaliwa sijai kusikia QT wametoa mwanafunzi bora. Hao QT nikiwa Mbeya siku moja, mimi form 4 nilimaliza miaka iliyopita. Baada ya matokeo kutoka, nikawa natoka nyumbani nikayaangalie. Nafika getini nyumbani kwetu, nikakutana na tangazo la QT. Na matokeo yametoka muda huo huo. Na QT wamelichapa muda huo huo. Nikaanza kujiuliza wameona nini hao jamaa? Afu na mbaya zaidi wamebandika mlangoni kwetu tu. To be honest, mimi ningesoma St. Francis ningepata 1 tu. Unajua St. Francis ya Mbeya ile mwanafunzi wa mwisho amepata 1 ya 14. Yaani huyo mwanafunzi ndio wale wanafunzi ambao wameenda kucheza shule yani. Nikapiga 1 ya 14. Mjomba alinipigia simu anasema, wamemchapa kwa yule mtoto. Yaani mpaka tumemwonea huruma. Yaani wewe mtoto unaambiwa amejifungia siku 3 hajatoka nje. Na unajua mimi baada ya kuja Dar nilikuwa najichanganya kwenye makanisa mbalimbali. Kuna siku nikajichanganya nikaenda Bonyokwa. Bonyokwa kuna kanisa moja silitaji kwa sababu mchungaji ana mabodyguard. Naweza nikawachekesha hapa nikashuka na mimi wakanichekesha huko. Hilo kanisa walikuwa na maombi yao special yanaitwa fimbo ya upako. Yaani mchungaji amesimama kama hapa madhabahuni anatandika viboko vitatu vitatu kila mtu. Na kila kiboko lazima useme I receive. Alafu ukishika ukijikuna anasema nimefuta. Kuna mzee alichezea 9 pale tulibeba. Mimi shule niliyosoma nilifeli kweli form 4, lakini hata ungekuwa mwenyewe ungefeli. Kwa sababu ile shule join instruction tu inatisha. Shule nyingine zinasema mwanafunzi alete jembe, ile shule anakuambia alete dumu la petroli. Au kama hauna tuletee chainsaw. Mnajua chainsaw au sururu? Hapo shule tulikuwa na mwalimu wetu mmoja anaitwa Mwalimu Sanga. Mwalimu Sanga alikuwa ni mwalimu mmoja ambaye alikuwa hawezi kupitisha nusu saa bila kuchapa mtu yani. Na unaambiwa ikipita nusu saa asipochapa mtu anapata ugonjwa wa kipanda uso. Kwa hiyo ili kipanda uso kisimpate lazima kutafutie tu sababu. Kuna siku aliingia class akanipoint mimi, wewe njoo. Akaniambia haya, how was the bus driver, alikuwa dereva mabasi ya kwenda wapi? A, Mwenge. B, Makumbusho. Sasa mimi nikaanza kurudi, kumbe how was the bus driver alikuwa anaishi Dar. Kuna mmoja akacheka. Akasema, kuna mtu amecheka. Njoo. Akasema, wewe shule umefika saa ngapi? Saa 1:20. Sekunde sikumbuki. Nyie ndio mmeangamiza taifa, kizazi cha kesho. Akamweka mwamba. Alafu mwingine akamuuliza kwamba Mkwawa alivyokufa katika ndugu zake nani alipiga kelele kwenye kulia? Mwamba sikuwepo, akachezea. Na unajua ukienda kwenye makanisa mengi, asilimia kubwa wachungaji wengi wao wanaona kwamba wao ndo wamepitia maisha magumu kuliko mtu yoyote yani. Yaani mchungaji huwa anaona kwamba yeye ndo amestruggle. Yaani kwamba yeye akiangalia hivyo na kwamba nyie mbona watoto wa mama tu, sisi ndo tumestruggle. Na ndio maana ushuhuda wa mchungaji unakuwa na vitu viwili. Cha kwanza lazima akutishie, cha pili lazima ajisifie. Kwa mfano unakuta pastor anakwambia, miaka 40 iliyopita nilikuwa navuta bangi madebe na madebe. Nilipotaka kuvuta gunia ndipo sauti ya Bwana kutoka mlimani ikaniambia, mwanangu, mwanangu, wacha kuvuta bangi, njoo nitumike. Na ndio nikafungua ile kanisa.
Na Bwana akanipa kondoo ambao ndio nyinyi kondoo.
The Best Comedy Challenge.